Wakuu wa shule, bodi za shule, zile bodi za shule na wakuu wa shule na waratibu elimu kata, japo sio jukumu lao katika hili, tunaomba watusaidie, wakae watengeneze namna bora itakayowahusisha wazazi wote kuchangia fedha za chakula kwa ajili ya wanafunzi wao. Uko ushahidi usio dhahiri ambao amesema mkurugenzi. Mtoto akiwa na njaa, mwalimu hata atumie fimbo, mtoto hataelewa. Na nyinyi mnajua kuna watoto wanatoka majumbani kwenu, wengine hawanywi hata chai. Wanakuja shule, mwalimu anahangaika, anafundisha, anatumia kila njia, mtoto haelewi. Ukifuatilia yule mtoto nyumbani hajanywa chai. Sasa kama nyumbani hajanywa chai kwa sababu ya matatizo yako wewe na mumeo na mkeo, msiyalete serikalini. Sisi tunachotaka ni kutafuta namna bora. Watoto wanapokaa pamoja, wanapokula pamoja, watoto wanazoeana, wanajuana, wanajenga urafiki na umoja ambao unawasaidia pia kwenye masomo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alitupa maelekezo. Hawa kama wapo kwetu sisi ni wahujumu, na dawa ya muhujumu inajulikana. Na mimi niwaombe katika hili haitapita wiki, tutawafikisha wote kwenye vyombo husika, sheria ichukue mkondo wake. Wiki hii haiishi, tutawafikisha wote kwenye vyombo vya sheria. Haiwezekani watu wanatoka Marekani wanakuja kutuunga mkono katika elimu yetu, alafu wewe huko Arumeru unaendelea kupiga siasa. Tumemsikia mwenyekiti wa NCCR Mageuzi wa wilaya ya Arumeru amesema mwenyewe kwa mdomo wake, yoyote anayepinga maendeleo huyo sio mwanasiasa, bali ni kanjanja wa siasa. Maendeleo hayana vyama, na ndio maana tunapoandikisha wanafunzi kwa ajili ya kidato cha kwanza na kwa ajili ya darasa la saba, hatuwaulizi wewe umetoka chama gani. Wasinipime ubavu, mimi sijaribiwi, mimi sio mvulana, mimi ni mwanaume. Na katika elimu wasithubutu kunijaribu kwa kuhujumu jitihada zinazofanywa na serikali za kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu bora. Na kama yupo, siku zake zinahesabika. Haiwezekani Wamarekani, wafanyabiashara, wadau mbalimbali wa maendeleo watuunge mkono, alafu awepo tu mtu mmoja tu, watu wawili watatu, kwa sababu za chuki zao na Magufuli, kwa sababu ya chuki zao na serikali ya awamu ya tano, wathubutu kutaka kufanya siasa kwenye elimu. Mimi nawaambia, Arumeru sio sehemu yenu. Kama kuna ukanda ambao inabidi mkae mbali nao, ni ukanda wa wilaya ya Arumeru. Ukiweka mikono, mimi nitakuunguza. Katika elimu msinijaribu. Mafanikio tuliyoyapata tumeyapata kwa kuvuja jasho. Mkurugenzi, walimu, wakuu wa idara ya elimu, wananchi wamepambana kweli kweli. Tumemaliza kazi yetu, alafu tuone mtu huko akitaka kutuhujumu. Huyo mtoto asipoenda shule akaanza kuzunguka barabarani na kuwa malaya, ataanza kutembea na mumeo. Lazima mjiongeze na lazima niwaambie ukweli. Iko haja na uko umuhimu wa sisi kama wananchi kuhimizana na kusimamiana, kwa sababu masuala ya elimu ni masuala mtambuka. It is a cross-cutting issue. Inagusa pande zote. Inamgusa mzazi wa mtoto, inamgusa jirani, inagusa kata, inagusa wilaya, inagusa serikali. Ndio maana nawaomba, matatizo tunayopiga kelele ya kuongezeka kwa vibaka, kuongezeka kwa watoto wetu wanaopata ujauzito, hii ni kwa sababu ya sisi jamii tumeshindwa kusimama pamoja.
Wakati ule wengine walikuja wakachukua hata vyakula ambavyo vilikuwa viko shuleni. Ina maana watoto wenu hawa wakipata chakula wanaweza kufaulu na wakaja kupata watu wakubwa sana baadaye. Kwa wazazi, kumbukeni hilo, chakula ni wajibu wenu.
Kuchangia tu mahindi kidogo na nini, hakuna waraka huu hauzuii. Watu walielewa vibaya pale wakisema elimu bure maana yake chakula kitaletwa. Fedha zinazoletwa na serikali ni za uendeshaji, zinakuja kila mwezi. Na hizi fedha ni nyingi, nchi nzima ni bilioni 23 kila mwezi. Lakini hizo fedha ni za uendeshaji na zile shule za bweni. Lakini mambo ya chakula shuleni tusaidiane, kwa sababu tunaijenga nchi yetu sisi wenyewe bila kumtegemea mjomba huko nje. Wanafunzi wanapoongezeka, idadi ya wananchi inavyozidi kuongezeka, ukasahau kushirikiana na serikali katika kujenga miundombinu inakuwa ni changamoto.
Msaada wake kwa watu wa Ngaramtoni. Tunaamini kuwa ni wajibu wetu kuhakikisha walimu na wanafunzi wana afya bora, na hivyo basi tunatambua umuhimu kwa kuwa na vyoo salama kwa ajili ya afya bora.